Uhali gani mtazamaji wa Nevia Media, ni saa nyingine tena na wakati mwingine tunakutana hapa kwenye channel yetu pendwa Nevia Media. Kumbuka ligi kuu tayari imesharejea na siku ya kesho Singida Black Star na Azam FC watashuka dimbani pale kwenye uwanja wa Airtel pale Singida. Lakini tukisalia kwenye viunga vya Jangwani kwa na Yanga hawa, msemaji wa Yanga Africa Ally Shabani Kamwe ameendelea kuwachokoza wapinzani wao wa jadi ambao ni Simba Sport Club, na ameweza kuzungumza na kusema kwamba mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara unaporejea hawatatoa nafasi ya kupoteza hata alama moja. Kauli hiyo ya Kamwe imekuja kufuatia ujio wa kocha msaidizi mpya Abdulhamid Mwalini ambaye ametangazwa muda sio mrefu na ametangazwa sio siku nyingi kwamba anakuja kusaidiana na benchi la ufundi kwa lengo la kushirikiana na kocha mkuu Pedro Gonçalves kuimarisha zaidi kikosi hicho cha Young Africa. Sasa Yanga inatarajiwa kuingia Yanga imeingia siku ya jana kambini ambayo ni tarehe 30 mwezi wa 4. Jana wameingia kambini na kuanza mazoezi ya maandalizi ya michezo ya duru la pili ambapo wanakabiliwa na michezo mitano ambayo iko mbele hapo, wakianza na pambano dhidi ya Tanzania Prison litakalochezwa Aprili 4 katika uwanja wa KMC ambapo Yanga watakuwa nyumbani jijini Dar es Salaam. Sasa akizungumza kwa kujiamini, Kamwe amesema kikosi hicho kimejipanga kuhakikisha hakipotezi alama yoyote katika mzunguko wa pili, akisisitiza kuwa ushindani uliopo hautawatisha chochote. Wao wako imara. Kama kuna timu haijapata sare katika duru la kwanza basi imekula kwao. Sisi tumejipanga vizuri na katika mzunguko wa pili hatutapoteza pointi, tutakuwa imara zaidi. Aliweza kufunguka na kusema hayo afisa habari huyo. Ameongeza kuwa tayari Mwalini ameshawasili nchini na siku ya jana tuliweza kumuona kwenye mazoezi na kufanya vikao na benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Pedro Gonçalves, jambo linaloashiria kuwa maandalizi yote yanaenda kama yalivyopangwa kuelekea hatua hiyo muhimu ya ligi. Kwa mujibu wa Kamwe, maboresho yaliyofanywa na mipango waliojiwekea ni vinawapa uhakika wa kumaliza msimu wakiwa katika kiwango cha juu bila kuyumba. Kwa sasa Yanga inaongoza msimamo wa ligi ikiwa na pointi 38 baada ya kucheza mechi 16, huku Simba ikishika nafasi ya pili ikiwa na pointi 31 baada ya mechi 14 na kiporo cha michezo miwili. Macho na masikio ya wengi yataelekezwa kwenye dabi ya watani wa jadi kati ya Yanga na Simba Sport Club katika duru la pili, mchezo unaotarajiwa kuwa na uzito mkubwa katika kuamua hatima ya ubingwa wa msimu huu. Na hayo ndio maneno ambayo aliweza kuyazungumza Ally Shabani Kamwe ambaye ni afisa habari wa timu hiyo ya Young Africa, na aliweza kuambia mashabiki na wanachama kwamba kama kuna timu ambayo haijapata sare ama haijapata alama yoyote kwenye duru la kwanza, basi isahau kupata alama kwenye duru la pili ambapo linaanza kuanzia kesho na tarehe 4 Young Africa inashuka dimbani kwenda kuwavaa wajela jela ambao ni Tanzania Prison kutoka Mbeya hawa. Sasa Ally Shabani Kamwe aliweza kufunguka hayo. Mimi na wewe hatujui, je, ni kweli aliyozungumza ni kweli ama ni mambo ya mpira? Kumbuka mpira una matokeo matatu, kuna sare, kuna kufungwa na kuna kushinda. Mimi na wewe hatujui. Nikusii tu mtazamaji wa Nevia Media uendelee kutufuatilia Nevia Media, lakini nikuombe unisaidie kusubscribe kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ambayo yako chini ya video hii ambayo unaitazama, na kisha uguse alama kengele. Pia unaweza ukashare, ukalike, ukawa umetupa support, ukawa umetisha sana.